Miezi miwili iliyopita, wabunge kutoka eneo la Magharibi walikutana na Rais katika Ikulu kujaribu kufufua kampuni ya sukari ya Mumias. Ni swala hilo la sukari ambalo walikuwa wazungumzie tena leo, haswa mkataba tata kati ya Kenya na Uganda. Wabunge 42 kutoka eneo la Magharibi walikataa wito.
Tuliamua ya kwamba hatuwezi kuitikia mwaliko huo. Itakuwa vigumu sana kufanya mazungumzo kuhusu mkataba ambao hatujapata habari zake kamilifu.
Wabunge hao walisisitiza kuwa mazungumzo yanayohusu swala la sukari si ya Magharibi pekee, hivyo basi wakuzaji miwa kutoka Nyanza na Pwani sharti wajumuishwe. Wabunge hao sasa wakisema kuwa wakulima ambao kwao sukari ndio kitega uchumi wamesalia kwenye uchochole na miwa yao shambani, kampuni za sukari zikikataa kununua kwa sababu hazijauza sukari zilizonazo.
Ni muhimu zaidi kutatua swala hili nyeti la kuhakikisha kwamba sukari iliyomo kwenye store za kampuni hizi imenunuliwa yote na miwa ya wakulima imenunuliwa kutoka mashambani kabla tuanze kuzungumzia swala la uagizaji wa sukari kutoka Uganda ama mahali pengine popote.
Licha ya kususia mkutano na Rais, wabunge hao walikutana na kinara wa CORD Raila Odinga, ambapo alisisitiza kuwa kuna njama ya kuendeleza ulanguzi wa sukari.
What will move to Uganda is only the documents, which will be stamped at the borders and be seen to have been received in Uganda. The sugar will not move an inch. It will be still in Mombasa as goods in transit. So then they'll be sold in Kenya as goods in transit, and that's why they are terribly cheap goods.
The market is flooded with imported sugar. Most of this sugar, as the honorable members mentioned, is smuggled sugar. Quite a bit of it is coming through the port of Kismayu and then landing into the market here, no duties paid, and that's why it is cheap sugar.
Wakisisitiza kuwa mkataba wowote wa kimataifa unafaa kujadiliwa na kukubaliwa na bunge kabla ya kutekelezwa.
Uhuru says they signed a pact, and Amina is saying they did not sign a pact. Who is telling the truth?
Takwimu zaonyesha kuwa Kenya ina upungufu wa tani 200,000 za sukari na hivyo inapania kuagiza sukari kutoka Uganda ili kuweza kukidhi haja. Viwanda vya sukari vya Uganda vinatengeza tani 425,000 za sukari kila mwaka, huku Waganda wakitumia tani 350,000 pekee. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.